No. Hii kitu jana.
No, hapana mama.
Yenye ilichapwa haiwezi rudiwa tena.
Hiyo nayo haiwezekani mami.
No.
No.
Atoke.
Hapana.
Atoke.
Hai, sawa sawa.
Sawa.
Nikungoja.
So like nakuja tunakaa huko na wewe.
Sawa.
Sawa.
I love you.
Love you too, baby.
Sawa sawa.
Kwa hivyo mzae ni ukweli.
Leo nimeamua
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
mwili yako hii. Mnashikia na mama yako ati mnipige. Ndio maana hata mnalala pamoja.
Hizo mzae nataka niweke ni gani tena?
Eh? Hiyo ni mtu ambaye ako na akili mzuri. Eh? Anaweza fanya kitu kama hiyo.
Sasa
Eh?
mzae
Wewe uko na akili umefanya nini?
Naona tu mtu mkubwa lakini kumbe kichwa hakuna. Na wewe pia unashirikiana na yeye.
Sikatai.
Eh?
Wewe uko na akili mzuri. Ni nini kizuri umefanya?
Mimi nimewajengea huku. Mali ndio hii nimewaachia muangalie, hamwezi angalia. Eh?
Ona tu mikono Koja tunakaa kachuma na unakuja kuinga juu.
Ni sawa tena ni kwa sababu nimekuwa nikiwatafutia. Nimekuwa nikiwatafutia, nimekuwa nikijinyima.
Genda
Nimekuwa nikijinyima tu ili mkae mzuri.
Hiyo kile. Mbona unapatia mtoto mwingine stress?
mzae sasa hizo ni story gani nasikia bana?
Mkae mzuri. Story gani? Ni nini hujasikia? Ni nini hujaelewa?
Bibi yangu nini anakujia kwa bibi yangu anakujia story kwa hizi story anakujia wapi?
Ni nini hujaelewa? Nini hujaelewa?
Sijaelewa bado hiyo story.
Nini hujaelewa?
Hakuna kitu nimeelewa hapo. Mpaka bibi yangu hata
Haujaambiwa kila kitu. Hata unafaa kuwa umeenda kabisa. Sijui unafanya nini.
ninaenda wapi? Wewe bibi yangu naambia nini na wewe?
Mimi sijui unafanya nini hapa.
Wafia niko nani baba, wafia niko nani unaniudhi.
Na kuudhi, na hata sifai kupigania kelele na wewe. Kijana mdogo sana.
Sasa bibi yangu anakujia kwa story aje?
Kijana mdogo sana ambaye hata sifai kuwa tunaongea ongea na wewe hapa. Eh?
Wewe mzee naweza pigana naye kwa hii nyumba.
Najikosea tu heshima mimi mwenyewe kubishana na wewe. Hey, hapa ni kwangu. Nani? Usione una mwili kubwa, nimekulea umefika hapo, sasa unajiona umekuwa ndovu.
Sikatai ni kwako, nakuheshimu lakini hizo ni gani mzee?
Umekuwa ndovu sasa.
Mpaka my wife unakuja kuleta kwa hii story.
Heshima, wewe lala na mamako ndio unasema ati my wife. Who is your wife?
Ulikuwa unangojea kutafutie.
Who is your wife? Alitafutiwa na nani alitafuta?
Si ni Mwangi alitafuta hiyo bibi.
Sasa alitafuta akatafuta na analea.
Na haya.
Analea, analisha.
Sawa, sikatai.
Mimi nataka kujua mambo ya mimi nataka kujua mambo.
Haya, wacha basi sikatai.
Analisha.
Mimi nataka kusikia story umeambiwa mimi.
Mbona umelala mpaka na Lecho?
Mimi sitaki kusikia story nyingine.
Eh? Mwash.
Utaki kusikia, kama utaki kusikia toka, ama kama unataka kusikia zaidi.
Eh? Mwangi. Unajua mpaka amelala na sister yako.
Kama unataka kusikia zaidi, wacha niwaambie.
Huyu ni baba yako ya aina gani?
Mimi nimewaambia hapa mnatoka.
Sasa sister yangu tena. Sister yangu sio kwa bibi yangu, sasa ni sister yangu mzae.
Hapa mnaenda nyinyi wote.
Aje.
Hapa mnaenda nyinyi wote. Nimewaambia tangia mwanzo.
Yaani nakupea heshima na ninyima heshima mpaka kwa sister yangu.
Hapa naleta mwanamke mwingine.
Mtoto.
Unaona hawa, Susan? Eh, unaona hata venye amesimama. Unaona ako na nguvu sana. Pigana na babake. Sasa umekula, umeshiba, wewe umetosha.
Sasa unataka kuingiza watu iko hapa. Ah, unafanya nini hapa kwanza?
Eh?
Ah, unafaa kuwa wametoka wote.
Mwili tu, mwili tu, unaona uko mkubwa sana. Nenda utafute mali kwanza.
Usijue tena. Mimi nataka kusikia mambo ya bibi yangu.
Nenda utafute mali kwanza, uanze kuongea, sio kushinda hapo mdomo mdomo na hakuna kitu.
Baba, bibi yangu anakujia wapi?
Hmm? Big for nothing.
Wewe mzae, hakuna kitu kama hiyo. Mimi nataka kujua mambo ya bibi yangu anakujia kwa story wapi.
Big for nothing. Wewe wacha mambo ya bibi yako. Bibi yako mgani?
Hadi
Si bibi
Bibi
sahii bado
yake.
yako mgani?
huamini chenye babako anasema.
Sana muamini, siwezi muamini mimi. Mimi nataka kujua ukweli.
Hey. Unataka kujua ukweli wa nini? Ukweli wa nini unataka kujua? Hapa nimesema kwanza, hata nimebadilika. Mpango yangu tangu zamani ilikuwa ni muoe Mercy.
Ati
Ilikuwa ni muoe Mercy, na hapa atakuja. Hapa kwa hii nyumba.
bibi yangu aje?
Kwangu, sio bibi yako. Bibi yako mgani? Nisikie siku nyingine umemuita bibi yako. Nisikie na hiyo mdomo yako hiyo.
Mimi mzee tunaweza kosana saa hizo ndivyo tu nakupea heshima wewe.
Hiyo mdomo yako jaribu. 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 Wewe heshima yako ni kidogo sana.
Hizo ni gani sasa mpaka umekuja mpaka umeniuliza vitu kwangu tena.
Heshima yako ni kidogo sana. Heshima yako ni kidogo sana, siwezi bishana na wewe. Enda utafute mali kwanza, uje uongee na mimi. Nimewatafutia hii mali mpaka nyinyi mmetosheka tu. Unaona ni kama ni yenu, sio yenu, ni yangu, na ninafanya venye ninataka.
Ongea tu vile unaongea, ongea vibaya tu leo.
Venye ninataka. Wewe kulala na mama yako usifikirie nimefurahia.
Ona bibi yangu kaa nani hata wewe.
Wewe siku ile utakuja kuwa
Kuna rafiki yangu unanifurahisha wewe.
Hebu kama na mwaliguo umelala na mtoto wako na umelala na bibi ya kijana yako.
mwerevu, siku ile utakuja kuwa mwerevu, siku ile utakuja kuwa mwerevu, Ha? Juu saa hii hujaerevuka, hujajua mambo, hujajua dunia ni nini.
Hizo
Ndio utafurahia.
Wewe kuijua ni kulala na bibi ya wenyewe.
hapana, hizo siwezi sikiza.
Kulala na bibia wenyewe. Bibia wenyewe ni nani? Eh? Bibia wenyewe ni nani?
Hizo mnataka kuniletea mimi sitaki kusikia. Mimi nataka kusikia story yote.
Hakuna kitu nakuletea. Unajua mjaamini.
Hapa hakuna kitu mnaniambia nyinyi.
Huyo mnasema ati bibi yako, bibi yako. Hiyo hakuna. Hiyo haupati na usahau. Na mimi ndio nimesema hapa ni kwangu, hapa nakuja kuishi. Sasa nimefanya mzuri sana. Huh? By the way, ulimwacha wapi Masi?
Kwa nyumbani.
Wako nyumbani? Okay. Nione. Leo anakuja huku.
Basi ni yeye unakol.
Aanze kumiliki. Ndio ninaita. Ndio mjue kwamba nimeamua. Nimeamua mimi hapa ni kwangu. Hamtaniambia venye nitaishi. Hamtaishi venye mnataka. No. No. Hiyo nimekataa. Nimekataa hiyo. Hiyo nimekataa.
Na ukienda mbele ya wanaume unaongeaga kama wewe ni mwanaume ako na akili. Lakini kuna kitu kimoja ulikosa tu. Akili ndizo ulikosa. Kila kitu uko nayo, lakini akili hauna.
Ndio sina. Na unajua kuongea kweli. Lakini wacha nikuambie, utajua niko na akili. Utajua nimekuwa nikifikiria.
Hello.
Hello.
Yes, sasa babe.
Habari, poa sana.
Aje.
Ya, niko poa.
Mm? Nimepata miss call, nilikuwa nimetoka kidogo.
Oh, ulikuwa umetoka kidogo, uko wapi?
Niko kwa nyumba.
Uko kwa nyumba?
Eh,
Okay, kwa nani? Kwa Suzi?
eh, kwa shule.
Ah, okay.
Eh,
Sawa sawa. Sasa hata mimi niko kwa nyumba.
eh,
Unajua jana ulienda,
eh.
sikuwa nafikiria utaenda.
Nikaa hapo kwanza na huyo mama mimi.
Lakini venye nimeamua sasa, unajua nakupenda sana.
Najua pia mimi nakupenda.
Hawa watu waamini. Ya, imagine hata asubuhi nimetoka sijakunywa chai.
Mm. Eh,
Na unakumbuka venye kale kachai ulikuwa unapikanga wakati umewachwa.
eh.
Na hata lunch bar nimeingia tu saa hii kuangaliwa tu kama maua tu hapa, sijui kama sio mtu.
Mm. Mm. Hadi hajapika lunch.
At least bado.
Mimi nilikwambia tu ya hadi ya kufai.
Mimi nataka tu ukuje tu karibu nikuone na ukuje na nguo zako.
Mm. Like nikuje na nguo zangu in short nikae huko.
Ukuje na nguo hawa watu hawa wanaenda kabisa. Hawakai huku, tunaishi na wewe sasa.
Eh. Anatoka leo.
Leo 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 leo.
Oh, juu mi vile siwezi kaa na yeye hapo.
Ah, huyu leo lazima atoke.
Eh.
Wewe
Sasa mi unataka nikuje leo?
kuja tu, kuja leo.
Mimi na sina fare ya kukuja sasa.
Na usijali. Wewe fanya hivi,
Mm,
panda Uber.
mm,
Ukishafika niambie nilipe.
mm. Ni sawa basi nipatie kama tuseme kitu 1 hour hivi juu mpaka nipigie Soze nimwambie nimetoka. Eh, tena unajua siwezi toka hivyo na nikuache. Alikuwa ameniacha tena kwa nyumba.
Kweli.
Mm.
Ni sawa sawa.
Sawa.
Nikungoja.
Eh, so like nakuja tunakaa huko na wewe.
Sawa.
Sawa.
I love you.
Love you too, baby.
Sawa sawa.
Kwa hivyo mzae ni ukweli.
Leo nimeamua. Ni nini hujaamini?
Wewe nasikia story.
Si nilikuwa nimekuambia hii mambo ni ukweli.
Ni nini hujaamini? Ni nini hujaamini?
Yaani mzae wakati ulijua story ulienda ulinipeleka huko ukanipiga bure. Eh? Yaani unataka kuniletea heshima ndogo mpaka kwa bibi yangu. Unataka kuja kaa kule mahali anakaa.
Ulipigwa bure na nani?
Eh? Bado ulinipiga bure.
Ulipigwa bure na nani? Mlala na mamako?
Eh?
Hiyo ni kupigwa bure.
Yaani unanipeleka kwa room huko unanipiga.
Ulipokea kile ambacho ulistahili kupokea.
Nikakupea simu zangu uangalie message ukanipiga bure na mimi nikanyamaza.
So
Eh? So, ati sasa mpaka bibi yangu unataka kumleta pale. Eh? Na vile nimeteseka na yeye mzae.
nilikwambia hiyo jina usahau, usitaje tena kutoka kwa mdomo yako.
Eh?
Sahau.
Mpaka jioni mimi nimesema na yeye kutoka mpaka afanywe CS.
Sahau. Ujui hata ako wapi saa hii?
Ako wapi?
Ukajua vile nikipiga sign signature kabla zao ndio nilichukua hard time.
So what? Am I a doctor?
Eh?
Mimi ni daktari. Ati ningekuja kumzalisha.
Simaanishi hivyo. Sasa ndio naanza kusema wacha kuniongelesha hivyo hata kama ni mzae. Na hivyo nimeteseka na Mercy.
Unajua wewe kijana, heshima tu ndio hauna.
Mtoto wako na miaka 4.
Kuongea hujui.
Kwa hivyo tukijua naye mlikuja tu wakati nimetaka kwa nyumba ndio ulimchukuanga. Kwa hivyo mlikuwa mmenifichia maneno hii yote.
Sasa Mwangi, sijui tunashinda tukibishana hapa kwa nini?
Eh?
Hakuna kubishana hapa na hakuna maneno mingi.
Kwa hiyo sio kubishana.
Mimi nishaamua, nimeamua.
Hiyo ni kunikosea heshima.
Susan, mimi nimeamua na nimefanya uamuzi wangu.
Aje.
Na sijafanya uamuzi saa hii. Hapana. Uamuzi huu hata ni uamuzi nilikuwa nimefanya miaka mingi sana. Miaka mingi wakati niliona hii kinyangarika imeanza kubadilika badilika. Huyu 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 huyu. Heshima hana, heshima hana.
Saa hii ndio umeona nimezeeka.
Mimi ni mtu ambaye anataka amani.
So ulikuwa na plans za kuoa Mercy in future?
We
Ni venye
no, isi nilitaka, unaona wanaume tunatakanga peace.
Kuja bibi yangu, namna
Na mtu ambaye ametulia.
wacha su nikwambie, unaona
Sasa angalia hapa nilikuja saa ngapi? Si nimewapata hapa.
wakati aliona
Hata chai, hata maji. Amekaa tu. Kazi yake ni kuzurura zurura tu huku.
wakati alio
Eh? Ati nilikuwa nimeenda kuitisha madeni, madeni, madeni. Eh? Na hiyo property anaenda kuitisha madeni akipigia watu kelele, hajui ilitoka wapi. Nimesweat.
siwezi jua.
Kuongea ndio mdomo hiyo alibarikiwa nayo.
Wewe ulibarikiwa na kuenda kuchukua mabibisa wenyewe na mtoto wako. Hiyo heri mimi mdomo. Mdomo inaweza kukuokoa mahali. Nonsense. Wewe uko mzuri sana kuenda hivi hivi hivi.
Mimi nilikuwa nimeamua na nikaamua.
Huko uko na wanawake na manga.
Na kweli Mungu kumbe alikuwa anasikia tu maombi yangu.
Labda hata uliwe, labda hata nikikuangalia hivi, hata heri hivyo sina rangi na inaonekana uligojeka wewe.
Akasikia tu maombi yangu. Akasikia tu. Gonjeka ni wewe, mimi niko sawa
Hiyo
Hello?
kabisa.
mdomo kiako siki nini?
Yes, Mercy.
Eh?
Eh?
Hiyo kimdomo yako sikuonangi vizuri.
Eh.
Hizo tabia uko nazo.
Unionange mzuri. Si ati unionange mzuri, ni mambo nilikuwa nimepanga. Na Mungu akasikia maombi yangu. Kweli Mungu hujibu maombi.
Haya, kupitia kwa kijana yako bure kabisa wewe.
Kupitia kwa kijana yangu huyu alipomleta alimleta alafu akaenda.
nimleta wapi?
Ndio
Unajua
Sio anakaanga
akarudi.
haya, nikuulize,
wapi?
Akamleta alafu akaenda.
unajuaga mtoto anakula nini
Badala ya
Nikaenda wapi mzae?
sahi?
kwanza atafute nyumba.
Ah, sikatai.
Badala atafute nyumba.
Ah, ah.
Yeye kwanza analeta hapa na akakaa hapa.
Sikatai hiyo mambo yote unasema.
Wewe na wewe ukaenda.
Let us speak the truth, Baba Mwangi.
Speak the truth, ndio hiyo.
Haya, sikatai. Unajua mimi nimekwambia sikatai.
Wewe kazi yako kuanzia zamani ukaanza kubadilika.
Nikuulize. Ah, ah.
Mimi nikija hapa nataka ni kelele mpaka sasa ni kelele tu.
My question is that, hebu nikuulize, nakuuliza kwa upole. Siri nini ulichukua Mercy? Mtoto alikuwa wa Mwangi na ni wako, ilikuwa uongo. Wewe mwenyewe tangu Mercy atoke kwa hii nyumba aende na achie Mwangi mtoto. Unajua nakula mtoto anakulaga nini? Ushaiuliza Mwangi?
Nani?
Na unasema mtoto ni wako, kwa nini haumuli? Wewe unatumiaga Mwangi kitu, fikta kitu.
Unajua kama haujui mambo, wacha mdomo mingi.
Sikatai. Kwa nini haumulishi?
Wacha mdomo mingi. Nani amekwambia mamake hana pesa?
Kwa nini hamulishi mtoto?
Mamake ana pesa na account iko.
Mtoto si anaishi na Mwangi.
Mwangi sio lazima ajue hizo vitu.
Na kwa nini hata ya masiwa?
Account nilishawafungulia inaingia huko, so wanajua venye wanafanya nini.
Hata ya masiwa.
So hiyo ni mambo yetu na Mercy.
Mwangi, si umesikia ile story yetu nilikuwa nimekupea, uliona ni
So Baba
Mke
ya ukweli?
Mwangi,
ambaye ana heshima, ana heshima zake.
Si nilikuwa nimekwambia ni ya ukweli.
Baba Mwangi, nimetoka kuongea na Mercy na ameniambia mmeongea hiyo call umepiga hapa, na najua juu tunaishi na yeye lazima aombe ruhusa.
So yes. Tumeongea naye.
At least haiwezi toka tu hivyo. Ameniambia nakuja huku na ame make decision, nimeongea na yeye mali imefika, ako ready to start a new life huku, so I hope you are ready for that.
I've been ready.
Kwa hivyo hata wameshikilizana, hata unaingia kwa hiyo story hata wewe.
Nimekuwa nikijitayarisha.
Story gani, Mwangi?
Hiyo story gani ati Mercy kuja kukaa huko ati ameacha mtoto wake, ameniachia mtoto wake.
Ah, Mercy, hata nikwambie Mwangi, tulia. Siku ya kwanza wewe ulisema hutaki mambo ya Mercy, si ni kweli?
Eh?
Hata mpaka wa leo hujampigia simu.
Mimi naachia mtoto. Sasa nampigia aje?
Lakini mnaona aliachia Mwangi mtoto.
Mwenyewe aleta hii maneno yote.
Ni baba yake.
Sasa amekuja hapa ukamfuruga.
Baba yake aje na huwa anasema ni baba mtoto.
Basi ni brother yake, anaweza kaa tu na yeye. Unajua Mercy hakuwa na peace of mind.
Kukosa peace of mind ni kusema uache mtoto uachie mwenye unasema si bwana yako. Na akimfanyia kitu kibaya, na Mwangi angefanyia huyo mtoto kitu kibaya, si basi baba Mwangi angechukua mtoto amwambie hata mtoto hauendi naye, wewe enda peke yako, wacha nichukue mtoto nikae na yeye.
Singemfukuza kwangu na singemwambia ati endea mtoto. Ni sawa kama hataki mtoto ni sawa, watasikizana na baba mtoto kama watamchukua ni sawa.
Hata sasa hawajui kama anasoma, hawajui kama anakula.
Unajua huyu Susan, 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 hawa watu hata hufai kushinda ukipigania nao kelele, kwa sababu hata ukiwaambia mipango, si watu wanaweza panga mipango.
Yes.
Mipango yao ni kelele tu, hiyo tu, watakusumbua tu bure akili. Hawa
Sikatai mipango ni kuacha mtoto bila kujua anakula nini.
hakuna kitu wanaweza panga ambayo ni ya maana.
Mimi makosa yangu ni kufikisha ujumbe.
Ndio mimi nauliza baba Mwangi, ili akuwe ni yako mzuri sana, tuseme sisi, si anaona sisi ndio watu tumekosa, sikatai hayo yote, lakini angesema Mwangi uende naye basi utoke hapa tuende huyu mtoto, kutoka leo ni mimi nitakaa na yeye. Hawajui mtoto tangu Mercy aende, huyu hajui mtoto kenye anakulanga, hajui kama mtoto anaendaga shule, si mtoto ako na Mwangi. Hiyo ni mara ya aina gani? Hata kama ni wewe umeachilia mtoto kwa nini? Na unasema ni mbegu yangu yako. Simesema ni wewe umezaa na Mercy.
Unajua kuna jambo moja, wacha nikuelezee mwanamke, wacha nikuambie, eh?
Mimi nakuangalia tu hivi na kunashindwa ni nini.
Mwangi amejua leo, eh? Ile mipango iko kwa sababu amejua, eh? Hata kitambo afike huko hatapata mtoto huko na hatajua ako wapi, kwa sababu mimi niko na akili na akili yangu ni timamu, yako sio timamu,
Lakini ni hiyo tangu sikatai, tangu Mercy aende, ungekuwa mwanaume mzuri na mwanaume ako na akili na unasema uko na adabu.
na usifikirie ati mnaweza kaa na yeye hapa.
Si unasema uko na adabu, sisi ndio hatuna adabu.
Ulijua hii mambo lini wewe?
Kwani umeachilia Mwangi mtoto basi akae na yeye?
Ulijua hii mambo lini?
Wewe uko na huyu baba yako
Ulijua hii mambo lini? Si ilijulikana jana?
Ni jana.
Na nikamwambia Suzi, hata mmefanya mzuri sana.
sijui ako na shida gani.
Nilikuwa najaribu njia nione sasa nitaisema namna itoke namna gani. Kumbe naye Mungu tena ameleta njia nyingine. Nikifikiria na njia yangu, Mungu naye akafungua ingine. Ndio maana nakwambia asante, ulifanya kazi mzuri. Naweza kuwa labda ulifikiria ni kitu mbaya, lakini venye umeileta kuna mwingine umesaidia kama mimi.
So kwako ni kama tumekusaidia juu ulikuwa unashangaa vile utawaambia kwamba
Kama mimi. Kwangu mmenisaidia sana venye nitawaambia, lakini sasa imekuja na njia ya vita, which is also good to me, ndio wajue kwamba nilikuwa nimekasirika. Sio mwaka moja, sio miaka mbili, sio miaka tatu, sio nne, zaidi, kwa sababu huyu alibadilika kabisa, alibadilika kabisa.
Kwa hiyo mzee anafurahia kupata na bibi yangu.
Unasema nini?
Kwa hivyo unafurahia sana kuwa na bibi yangu saa hii. Mimi nataka tu niteseke tu bure.
Bibi yako mgani? Wewe nimekwambia hata sijui, haufai kuongea.
Sasa nafaa sifai kuongea aje?
Nikiongea unafaa kunyamaza kabisa. Kama hii ni mwili tu uko nayo, kichwa hakuna, mwili tu ndio unaona tu ndio unakuwa umekuwa mkubwa sasa, ati kwa sababu unaongea ongea na makanga huko, unafikiria utakuja kuleta hiyo mambo hapa kwa nyumba yangu. Hiyo usahau kabisa jana, hiyo usahau na usahau kabisa,
Sasa hao na Victor ama
eh?
sasa hao na Victor, eh?
Wewe sijui hata unaingilia wapi na Victor, sijui mnaingiliana wapi, sijui mnaingiliana wapi.
Lazima niulizie.
Wacha kuongea maneno ya Victor, kwa sababu hata wewe Mercy akifika ujue hauko hapa, Mercy anakuja kumiliki. So sijui unaongea nini, ujue nimeamua na nimeamua,
Sasa unaamua hii hapo kuna kitu ya kunistua mimi.
nimeamua. Sioni, sijui, na hata sitaki kujua kama utashtuka ama hautashtuka.
Niangalie tu. Nani amekwambia single ladies hawezi pata mwanamume mwingine?
Ushtuke usishtuke. Sa huo kumbe uko nao na uniambii, na
Unajua ni juu ya hii kihere yako
Sasa
uniambii.
unasitisha kunistua kunistua.
majebu nyamaza. Sasa maje sasa nataka kuleta mzae.
Mimi sikushtui, wacha nikuambie, mimi nasema ukweli.
Eh? Yaani umetoka kule umekuja kuniharibia kwangu tena.
Sio mimi ni huwa naishi hapa, si ati nimetoka kule,
Eh?
Mwambie arudi na mawe.
nimetoka hapa, ni kwangu,
Si ati kumanya hata mzee mimi tunaweza kosana sasa.
hapa ni kwangu, hapa ni kwangu.
Mimi sitaki hizo ni hizo maneno nataka.
Sijui unasimama nini, unasimama nini sasa?
Hizo maneno nataka kuniletea sasa.
Unasimama nini? Hata hufai kuwa hapa, sijui unafanya nini hapa.
Sitaki kusema nini?
Mwili kubwa tu na akili hakuna, akili hakuna.
Mtoto ati nasikia mtoto wangu ni wako aje? Mtoto nimemlea hivyo miaka hiyo yote na mtoto ni wako.
Umelea na nini?
Eh?
Umelea na nini?
Kwa nini sifanyangi kazi?
Niliambiwa kitambo sana kazi yako ni pombe tu na bangi.
Kazi gani hiyo?
Mimi nakwambia mzee usirudi kutumia hizo.
Jifanya hapa ati venye uko.
Hizo mnaongeanga saa ngapi kwanza? Eh. Eh? Wewe mzee, mimi sasa tutakosana na yeye saa hii wewe.
Wewe, hebu wewe.
Mzee, wewe mzee wewe. Eh?
Wacha nikwambie Mwangi. Wacha nikwambie Mwangi.
Wewe.
Mwangi,
Wewe.
Mbona tunaweza pigana na yeye hapa si?
Mwangi, hapana, Mwangi wachana na baba yako.
Wewe.
Kaa chini.
Mimi tunaweza pigana na wewe mzee. Anataka kuniletea maneno
Wacha nikwambie.
Ah,
gani huyu?
Hiyo mwili unaona ati uko nayo.
kaa chini.
Mimi mzee tunaweza pigana na yeye.
Hiyo mwili unaona
Mimi
Na wewe baba
uko nayo.
nakuheshimu wewe.
Usifikirie utaniletea.
nyamaza, baba Mwangi, Mwangi, kaa chini, wachana yeye.
Unaona hawa watu. Hawa watu sasa.
Mimi tunaweza kosana na hao.
Hawa watu mpango yao niliona kitambo sana.
Wachana yeye.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.